Mechi zilikuwa ngumu, lakini engineer anasema hata wakati wanamshawishi mwalimu ilikuwa ngumu mwalimu kukubali kusafiri na timu kwa sababu alikuwa na mipango yake. Lakini mwisho wa siku mwalimu mwenyewe kakubali walichokifanya Afrika Kusini. Wakati mwingine viongozi kuna vitu wanaviona kuliko benchi la ufundi.
Inatokea, lakini sio mara nyingi. Sababu mtu anaweza kuona jambo wewe usiloliona, lakini pia likiwa lina faida kwako. Lakini zaidi ni hiki ambacho kimetokea kwa Young Africans kwenye hii, naweza kusema ni moja ya pre-season bora kabisa ya kiwango cha daraja ya juu kuliko hata mazingira ambayo wao wanacheza. Unajua kiuhalisia unaweza kusema kwa mfano jana Kaizer katika nafasi na ubora wa Afrika, Yanga wako juu kuliko Kaizer kwa sasa. Lakini ligi ya South Africa ilivyo, aina ya wapinzani ambao Yanga wamekutana nao walivyo, vile Yanga ambavyo imeonyesha ilivyo, unaona kabisa hii pre-season kwao wamelamba dume. Kwa sababu moja, ukiangalia angalia aina ya wachezaji ambao wameunganishwa sasa hivi ni kikosi cha Young African, kwa sababu wao wameongeza baadhi ya wachezaji wachache tu, lakini angalia display yao iliyokuwa bora sana kwenye msimu. Angalia namna walivyocheza kwa ubora kuanzia mechi ya Augsburg, tumeangalia mechi iliyofuata na wale wale TS Galaxy, lakini kadhalika mechi ya jana, angalia ubora wa Dube, angalia Duke Abuya, Clatous Chota Chama, Azizi Andambwile.
Yes, ndio.
Haya ni maingizo ambayo sio mara chache kwenye timu kuta maingizo moja kwa moja yanaonekana kilichohitajika kwao kimepatikana. Kwa hivyo unaweza kuona ni moja ya pre-season bora sana, lakini ambayo ina mizani inayotoa uwiano mzuri kwenye timu. Na moja ya kitu ambacho naweza kusema kwa Yanga, hii pre-season imetoa sura ambayo kila mmoja anaamini kama ndio mambo yatakuwa hivi, basi kwa hakika kwenye ligi wapinzani wana kazi ya kufanya kubwa mno, kwa sababu hii ni pre-season ya daraja ya juu. Na ukiangalia aina ya timu walizocheza nazo kwa hapa kwetu tunaweza kusema labda daraja ya Azam na Simba peke yake. Sasa hawa wengine itakuwaje? Maana yake Yanga hawana kipimo kwenye ligi yetu kwa namna hii pre-season tuliyoiona.
Kwamba na pre-season bora
Bora kabisa, yani hamna timu Yanga hawana kipimo kwenye ligi yetu kwa hii pre-season. Bora walionyesha uwezo wa timu yao ulivyo, aina ya wachezaji waliosajili na vile moja kwa moja wanaonekana wamepeleka cheche kwenye kikosi. Kwa hiyo ndani ya ligi Yanga hawana kipimo kwa ubora ambao umeonekana.
Abisai Steven, kwa kifupi tu tukianzia kwako pia kwenye hili, Yanga pengine hizi mechi hazijawa ngumu, zinaweza zikaleta athari pindi ligi itakapoanza?
Hapana.
Kwa nini?
Athari kwa maana kuwadhuru, hapana. Naona sana sana zimewaongezea kitu kizuri kwenye timu yao, ambao mojawapo ni upinzani mzuri ambao wamepata kutoka kwenye madaraja ya timu ambao wamecheza nayo, lakini pia nimeona wamejifunza kucheza kwenye high pressing ambayo imewalipa sana. Kwa hiyo ni faida za utimamu wa mwili zaidi kuelekea kwenye msimu unaofuata. Kwa hiyo sidhani kama wameathiriwa.
Sio kama wamechoshwa kabla ya muda.
Hapana, kwa upana wa kikosi chao wanaweza ku deal na hilo swala. Yani ni mapema kusema wamechoshwa kwa hizo mechi tatu.